Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa wala, amma ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi kitabu cha Safinatun Naja, tumefika katika faslu inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, suwarul qudwati, sampuli za kufuata, tisun ni tisa, tasihu fi khamsin, zinasihi katika sampuli tano. Nayo qudwatu rajulin birajulin, ni mwanamume kumfuata mwanamume mwenzake, wa qudwati imraati birajulin, na mwanamke kumfuata mwanamume, wa qudwati khuntha birajulin, na khuntha kumfuata mwanamume, wa qudwati imraatin bi khuntha, mwanamke naye kumfuata khuntha, wa qudwati imraati bimraatin, na mwanamke kumfuata mwanamke mwenzake. Hizi sampuli nne tano zinafaa kufuatana, mwanamume amfuate mwanamume mwenzake, au mwanamume au mwanamke amfuate mwanamume, au khuntha amfuate mwanamume, au mwanamke amfuate khuntha, au mwanamke kumfuata mwanamke mwenzake. Hizi zinasihi. Watabtulu fi arba'in, na zabatilika hazisihi katika nne. Qudwatu rajulin bimra'atin, mwanamume amfuate mwanamke, wa qudwatu rajulin bi khuntha, na mwanamume kumfuata khuntha, wa qudwatu khuntha bimra'atin, na khuntha kumfuata mwanamke, wa qudwati khuntha bi khuntha, khuntha kumfuata khuntha mwenzake. Sala kama zile hazitosihi. Anaendelea kusema akisema faslun, iki ni kigawanyo, shurutu jam'i taqdimi, sharti ya jam'u ya kutanguliza, arba'atun ni nne. Jam'i kuna jamu taqdim na jamu ta'khir. Yani jamu taqdim ni usali adhuhuri alasiri uilete katika wakati wa adhuhuri. Jamu ta'khir ni adhuhuri uipeleke katika wakati wa alasiri. Sasa sharti za jamu taqdim, adhuhuri alasiri kuleta katika adhuhuri, sharti zake arbaatu ni nne. Kwanza albadatu bil ula, ni kuanza kwa ile swala ya kwanza. Unataka kuswali alasiri na adhuhuri, mfano ni msafiri ama kuna mvua, kwanza unatakana uswali na ile swala ambayo kwamba ni sahibul waqti, ile swala ambayo kwamba iko sahihi ya dhuhuri, uswali ya dhuhuri kisha ndio uswali alasiri. Wa niyatul jam'i fiha, na uwe na nia ya kutanganya ndani ya ile swala ya kwanza ambayo kwamba unaiswali. Wal muwalatu bainahuma, na kufuatanisha baina zile swala mbili. Baada ya ile swala ya kwanza la swali uitangulie ufuatishe ile swala ambayo kwamba unataka kufanya jam'i. Wa dawamu al-udhri, na kudumu udhuru mpaka uingie katika swala ya pili. Mfano safari bado uko ndani ya safari mpaka ulipoingia ndani ya swala ya pili. Mfano ni mvua, ile mvua iko mpaka ushaingia katika swala ya pili. Si umepiga salamu mvua naye imeisha, kumetanduka kwa upe, ashati ya nia tuendelee, ile hapo haitoruhusiwa. Faslu ni kile kigawanyo, shurutu jam'i ta'khiri, sharti ya jam'i ya kuchelewesha. Adhuhuri uicheleweshe mpaka uipeleke alasiri, au magharibi uicheleweshe upeleke isha. Sharti zake ithnani ni mbili. Niyatu ta'khiri ni kutia nia kuchelewesha. Waqad baqiya min alwaqti alula ma yasauha, na hakika imebakia kwa wakati wa kwanza kiasi cha kuweza kuitekeleza swala. Unataka kufanya jamu ta'khiri, utatia nia kabla ya ile swala ya pili kufika. Iwe uko ndani ya dhuhuri utakusala alasiri, uitia dhuhuri nia kiasi ambacho kwamba katika dhuhuri hata kama imebakia muda unaweza kutawadha na kuadhini na kukimu ukaswali. Lakini umeenda mpaka umesahau sasa wakati wa dhuhuri, umeona sasa ya dhuhuri baada dakika moja tu kutoka, kwa hiyo hata nitafanya taakhiri, bado haijakubaliwa taakhiri, itakuwa ni kulipa. Wa dawami al-udhri ila tamami thaniyati, na kudumu udhuru mpaka kutimia ile swala ya pili. Jamu taakhiri huanza na ile swala ya wakati, unaanza na ile swala ambayo kwamba ni ya mwanzo ambayo kwamba umeichelewesha. Mfano umefika alasiri, utakuswali dhuhuri na alasiri, kwanza utaanza na dhuhuri kisha ndio swali alasiri. Inshallah mpaka hapa tukome. Tumombe Mwenyezi Mungu alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa sallallahu awqatakum.